Makofi mazuri, haleluya. Shalom. Bwana asifiwe. Hebu sema shalom. Haleluya. Piga kelele, sema amen. Jamani, mpo hapa? Leo kwa asili ni siku inayoitwa ya kelele. Leo ni siku inaitwa ya kelele, ambazo sio kelele zenye huzuni. Zinaitwa kelele zenye furaha, kelele za mahali jangwani, tunapomaliza safari ya jangwani, tunapotoka katika mateso, shida, dhiki, hali ngumu. Leo ndio ilikuwa the day exactly Israeli amehama kutoka katika mateso. Na kanisa leo ni moja ya unabii wake unaosubiriwa. Tarehe kama ya leo kanisa nalo liwe limetoka katika ulimwengu huu liingie katika ile nchi ya ahadi. Tarehe hii hii ndiyo inayosubiriwa, malaika wapige baragumu na wale waliokufa katika Kristo nao leo hii katika historia kwa mujibu wa unabii wanatazamia parapanda ya leo itakayowaamsha kutoka mautini. Leo hii ndiyo tarehe Israeli waliingia Kanaani, na leo sisi tunaingojea tarehe hii katika historia ya kibiblia tangu kanisa lilipoanza safari ya imani, na sisi tuingojee na kwa hamu tarehe kama ya leo ya mwezi wa 7 wa Tishri wa Kiyahudi, ambao ni mwezi wa ukamilifu, ni tarehe ya mwanzo wa mwaka, ni tarehe ya kwanza ya Mungu alianza kuumba, ni tarehe ya pekee kabisa ya kibiblia inayoanza na kelele katika mbingu, na mbingu inapokwenda kupelekea walioko duniani watoke katika mateso, watoke katika vifungo, wakakae na Bwana milele pamoja naye milele hata milele. Piga kelele, sema amen. Siku ya leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 7, tarehe 1 ya mwezi wa 7 wa kalenda ya Kiyahudi. Watu wa Mungu, leo sio tarehe 1 ya mwezi wa 10 au tarehe 3 ya mwezi wa 10 wa kalenda ya Warumi. Sisi tuko kwenye kalenda ya kibiblia. Wakati Mungu aliposema na iwe nuru, ilianza leo. Ile tarehe iwe nuru ikawa nuru, hiyo ndo tarehe iliyokuwa leo tarehe 1 ya huo wakati Mungu aliposema iwe nuru na nuru ikatokea. Na ndivyo itakavyokuwa, iwe nuru kwa kila aliyemwamini Yesu, atakaa katika nuru yake, hatakaa gizani tena. Sema na mimi. Vuvuzela nimeliona moja tu. Ngapi? Hebu wale wanajua kuipiga vuvuzela, mimi ya kwangu imekwama, imetoa sauti mbaya nikaiogopa kuileta. Mama Nuru unaweza kupiga he, hebu niosikia kelele, wengine tukishangilia na vigelegele. Piga kelele, sema! Woo! Hey! Hebu niletee moja niangalie na mimi kama naweza kupiga. Nisikie tu moyoni nimepiga sauti hiyo. Geukia jirani yako mwambie na wewe utajaribu kupiga. Mimi ninayo pembe lakini si kwa nini pembe yangu imekaa. Ibra, ulizibaje ile pembe yangu? Ulizibaje ile pembe yangu? Eh? Inatoa sauti kuliko hii vuvuzela. Haleluya! Ndugu zangu, kanisa halingojei siku nyingine isipokuwa siku kelele hizi zitakapopigwa na malaika mkuu na jeshi la mbingu zima likiambatana na mfalme wa wafalme kuja kwa ajili ya kanisa kulichukua. Watakuja na kelele za mwaliko wa tarumbeta, parapanda au kelele za mwaliko wa kila sauti inayoweza kusikika na wafu waliokufa wakapata kuamka. Piga kelele, sema amen.
Unajua kupiga? Piga kidogo. Kila aliye na uhai apige parapanda yake. Sema amen. Leo ni tarehe 1. Yes. Wakati unapiga piga hapo nyuma unagusagusa kuchochea sauti zile. Tunazisubiri hizo pembe. Sema amen amen. Israeli hawajalala jana, wamezipiga mpaka panakucha. Wanazipiga na asubuhi, wamezipiga na mchana huu, wanazipiga na leo usiku. Kila mlango wa nyumba ya mtu aliyoko Israeli, kila Myahudi duniani leo wanapuliza pembe zao. Leo wanapiga kelele, wanasema mwisho wa mateso umefika, mwisho wa manyanyaso umefika. Maadui hawatajitukuza na sisi tena, maadui hawatakaa mbele yetu tena, maadui hawatasimama wakatunyanyasa tena. Piga kelele, sema amen. Woo! Tarehe hii mnayosikia ya leo, hii ya tarehe ya Tishri, tarehe 1 mwezi wa 7, ndio makuhani walizunguka Yeriko mara 7. Sema amen amen. Walipokuwa wakizunguka mara ya mwisho, ndio walipuliza hizi pembe, wakapiga parapanda kuta wa Yeriko na majengo yake ndani na wakuu wao ndani yao na majeshi yao ndani yao. Walipokandamizwa na ardhi, wakatikitia chini ya ardhi, wakapotea wasionekane juu ya nchi tena. Na mimi nasema ndio itakavyokuwa kuanzia leo. Kila ukuta uliosimama unaenda anguka, unaenda kubomoka. Piga kelele, sema Biblia inasema Yeriko haitajengwa tena. Na mimi nasema kila ukuta wa kichawi hautajengwa tena, hautasimama mbele yako tena. Ukuta wa wale wanaokuchukia usiende kuona furaha. Wale waliosimama wakashika silaha zao wakasema hautaendelea leo. Woo! Woo! Leo ndo siku ya uungu wa Mungu. Unapoenda kuwapa watu wake starehe, uungu wa Mungu unapofungua milango wa wana wa Mungu waliopita jangwani wasiingie tena jangwani. Mlango wa kuingia katika nchi ya asali na maziwa leo umefunguliwa. Baraka za kuishi wewe na uzao wako leo zinafunguliwa. Say! Woo! Woo! Piga kelele, sema woo! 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 Piga piga hiyo parapanda, piga woo! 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 Piga makelele, shangilia, haleluya! Amen. Tukae kidogo.
Parapanda nyingi zimeshapigwa, nayo tunaingojea ni ya mwisho. Parapanda tunayoisubiri, the last trumpet, zingine sita zimeshapita kwa taarifa yako. Iliyobaki ni ya mwisho, ambayo hiyo ya mwisho ni ya kufanya walio katika Kristo wapate badiliko la mwili, sio tu la roho tena. La roho tulipata wakati tumemwamini Yesu. Sasa tunaenda kupata aina nyingine ya badiliko la mwili huu wa damu na nyama uliovaa uharibifu. Unapotoka kuingia katika kutokuharibika na kuweza kukaa na Mungu milele, ukiwa na mwili huu huu unaingia katika badiliko kwa sababu ya mwaliko wa parapanda na sauti ya parapanda ya malaika mkuu. Sauti kama hii itapita kwenye mifupa, itapita kwenye nyama, itapita kwenye nywele, itapita kwenye viungo, ili ule mwili wa uharibifu upokee kutokuharibika, ukapokee uzima unaokaa milele na milele. Sema ee! Woo! Mimi singojei siku nyingine, wala sitazamii kitu kingine. Nataka hiyo tafasiri tunayoifanya leo iwe reality, itokee katika kila mmoja wetu. Kila aliyoko hapa isikie kelele ya malaika ya parapanda itakayopigwa kwenye wima wa Yerusalemu, ikasikika kwenye kona nne za dunia. Hata waliolala katika Kristo miaka 2000 iliyopita, na wao wanaingojea hiyo sauti, na wao wanatazamia hiyo siku ambapo malaika walio watakatifu mbinguni watakapokuja na mwaliko wa jeshi zima litakalokuja na mfalme na Bwana wa mabwana kuja kutunyakua tutoke katika hii nchi tukakae na Bwana milele. Na ingojea hiyo siku kwa hamu. I wish ingelikuwa ndio siku ya kwanza leo, badala ya mimi kupiga parapanda hii nikamwone malaika amekuja. Sema amen, amen. Lakini nataka kwambia hajachelewa. Bado nyakati za kusubiri ndugu yako aokoke, baba yako aokoke, jamaa yako waokoke, ndugu zako waokoke. Inawezekana Bwana anangojea hiyo siku ambapo mimi na wewe tutapiga kelele za injili nje, tukiwaambia ingieni, ingieni, maana karibia parapanda italia, nao waliotusikia na watakaotusikia, ili tuwe kusanyiko moja lenye Bwana mmoja, lenye Mungu mmoja, linalokwenda kukutana naye yule aliyesema iwe ikawa, yule aliyesema akakufanya na kwa sura yake na kwa mfano wake. Sema na mimi amen. Na ingoja hiyo tarehe na siku na wakati, isiyo mavuvuzela na mapembe ya wanyama, iwe ya malaika mkuu. Sema amen, amen. Naisubiri kwa hamu, najua ipo, nami nitaisikia. Nina uhakika masikio yangu yametengenezwa ili nisikie sauti hiyo, nami naamini ya masikio yako yameumbwa ili yaweze kusikia sauti hiyo. Ulipomwamini Yesu Kristo, sikio lako la zamani liliondolewa, likaingizwa sikio lingine lenye uwezo wa kumsikia Mungu na lenye uwezo wa kusikia sauti ya malaika mkuu na mwaliko wa parapanda. Sema amen. Huu ni mwezi wa saba. Saba manake namba ya ukamilifu. Na hii ni siku ya kwanza, tarehe 1 ya mwezi wa saba. Mungu anaziangalia nyakati zipi? Ziko nyakati saba za parapanda. Nyakati sita zimeshaisha. Sasa zinasubiriwa nyakati ya mwisho itakayoilia parapanda. Nami naisubiri siku hiyo kuliko unavyofikiria, kuliko unavyowaza. Kama vile Biblia inavyosema, kama vile walinzi wanavyoingojea asubuhi kwa hamu, na mimi ndivyo naisubiri asubuhi yangu parapanda itakapolia. Ninajua nitawaona mitume waliotangulia, nitawaona manabii waliotangulia, nitawaona waliopigwa kwa mawe, walioisemea injili hawakuogopa wanadamu, wanaosubiri hiyo siku pamoja na mimi waseme amen.
Wanaoisubiri hiyo siku tukakutane na malaika, tukakutane na kina mitume na manabii wa Agano la Kale, tukakutane na Simeoni Petro, tukakutane na kina mtume Paulo. Hiyo siku, hiyo siku, hiyo siku, hiyo sio siku ya kanisa fulani. Hiyo siku inaitwa siku ya watakatifu. Sema amen, amen. Ya wale waliooshwa kwa damu, wanaoitwa wana kondoo, watakapoingia katika mji ule kwa kurukaruka, wakiimba wimbo mpya, wakicheza cheza kama kondoo anavyocheza katika zizi. Ndivyo na mimi naisubiri hiyo siku, jinsi kondoo anavyorukaruka, na mimi ndivyo nitakavyorukaruka siku hiyo, nitakapomzunguka yule Bwana wa mabwana, kile kiti chake cha enzi, nikimsifia, nikiimba pamoja na watakatifu wengine, akiitwa mtakatifu, mtakatifu, wewe ambaye wastahili. Haleluya! Naingojea kwa hamu. Leo ni tarehe 1. Haleluya. Ya siku inaitwa sikukuu ya matarumbeta. Na inaiona. Anasema Mtume Paulo katika Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza. Mstari sura ya 15 mstari wa 51. Angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote. Hatutalala. Hatutalala. Lakini sote tutabadilika. Tutabadilika. Hebu sema nitabadilika. Sema najua hiyo siri. Sintalala. Nitabadilika. Anasema kwa dakika moja kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, the last trumpet ya saba, maana parapanda italia na wafu watafufuka, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana shati huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Siku hiyo ya parapanda, that day, huu mwili huu unavaa kutokufa. Sema amen, amen. Kitakachopelekea kutokufa huu mwili ni ile sauti ambayo sahihi unaiona kama ipo ndani ya masikio yako, inangojea ipigwe ya mwisho. Vile vya kufa ndani yako vivae kutokufa. Najiulizaga, mlio ule wa parapanda ya mwisho unakuja na frequency gani? Mawimbi yapi yanayokuja na hiyo sauti? Itakapokuja hayo mawimbi yamebeba ndani yake, hayo mawimbi yamebeba ndani yake. Yani iko sauti ya parapanda, lakini sauti inatembeaga na mawimbi, haijagi bila mawimbi. Sauti ya television ina mawimbi ya television. Sauti ya redio ina mawimbi ya redio. Sauti ya simu ina mawimbi ya simu. Wanaotengeneza mawimbi yale wanajua mawimbi haya yanapeleka maneno, mawimbi haya yanapeleka maneno, mawimbi haya yanapeleka picha na maneno. Na sisi kuna mawimbi yanayokuja na parapanda. Sema amen, amen. Yanapeleka nini? Yale mawimbi yanapeleka ndani yetu mwili huu kusikia uingie katika kutokuharibika. Huu mwili wa kufa unasikia mawimbi yamebeba kutokuharibika. Haleluya. Mawimbi ya kutokuharibika, mawimbi ya badiliko. Huu mwili wa kufa upokee kutokufa. Haleluya.
Na mimi hiyo sauti ndio imenishawishi nimeingia kwenye Ukristo, maana nangojea hiyo parapanda ili huu mwili wa uharibifu upokee kutokuharibika. Huu mwili wa kufa upokee kutokufa. Halo. Naitamani hii siku. Huo ndio unaitwa Ukristo halisi. Kujua nyakati zitakapofika huu mwili wa kufa unavaa kutokufa. Haleluya. Hiyo siku haijawahi katika historia kutokea, inasubiriwa. Lakini ilishawahi kutokea sauti hii ilipoanzia mahali. Haleluya. Ikasikika mahali wakati Kristo alipolala kaburini. Haleluya. Akaingia kwenye kifo. Siku hiyo pakaja mwaliko wa malaika. Amen. Hawakupiga hii parapanda, lakini Yesu akawa ndio limbuko la kwanza la waliolala. Akatoka na mwili usioweza kuingiliwa na maadui kwa kuusukuma tena na kuanguka na msalaba chini, kwa kuvua tena nguo ukakaa uchi na kuchekwa na kudharauliwa. Akatoka na mwili mwingine, akatoka na mwili ambao ukuta uliotengenezwa na wanadamu hauwezi ukauzuia huo mwili. Akaweza kupita kwenye malango yaliyofungwa na watu waliokaa ndani wakiwa kwenye hofu. Akawaambia, msiogope, ni mimi, nitazameni. Angalieni mikono yangu, angalieni ni alama za misumari, angalieni na ubavu wangu. Kama hamwamini, leteni na kitu chochote. Akachukua mkate akaumega. Huo mwili huo huo huo. Kitu siku ile kitakachotokea ni hizi nguo hazitabaki na sisi. Sema amen, amen. Tutavalishwa vazi lingine. Vazi lenyewe limejaa utukufu mkubwa, maana hatuwezi kwenda na nguo za pamba zilizotengenezwa China. Sema amen, amen. Mwambie mwenzako haya mavazi hayana thamani. Piga kelele, hayana ubora. Yani the moment unasikia hiyo parapanda na kuna vazi lingine unalivaa lenye utukufu mkubwa zaidi, lenye mng'ao mwingine tofauti zaidi. Biblia inasema na mavazi yake yakametameta kuliko nguo yoyote iliyotengenezwa na wanadamu. Hiyo siku utashangaa nguo hii sio ile ulioinunua dukani. Kuna vazi linalokuja na wewe litakaloingia katika ile harusi, linaitwa vazi la bibi harusi. Vazi la bibi harusi. Sijui kama kunaeleweka hapa. Piga kelele, sema vazi la bibi harusi. Vazi hilo hautashikiwa na mtu huku nyuma. Atakuwa wanalishika malaika wapambe wako waliotumika na wewe duniani katika kuitumikia injili hii, katika kuihubiri injili hii, katika kazi ya Mungu mahali. Wakati unaenda mashambani, wako malaika walienda shambani na wewe. Siku hiyo wanasema, yule baba uliyetupa tutembee naye duniani ili tufanye kazi pamoja na yeye, hatukumwacha, tulitembea pamoja naye tangu siku ile aliponyanyua mkono msalabani, akaikubali nguvu ya damu yako. Tangu siku hiyo tumemlinda mtu huyu, tumemtunza mtu huyu, tumempigania mtu huyu. Saa hii ni haki na sisi tuweze kumpamba, tutembee pamoja naye katika mji ule mpya unaoingia wa bwana harusi. Sema amen. Oh. Ndipo siku hiyo utafunguliwa macho, utawatambua ni wangapi waliokuwa upande wako. Walikuwa ni wengi kuliko waliokuwa upande wa maadui. Siku hiyo ndio utakapojua maadui zako walikuwa wachache, walikuwa na majini na mashetani ambao walikuwa hawawezi kukupiga kwa sababu walio upande wako walikuwa ni wengi kuliko walioko kwa maadui. Ndipo utakapowaangalia na wao watakuwa wanaimba pamoja na wewe wakisema ana meremeta. Labda hujajua, mwambie mwenzako, sio wewe utanisindikiza. Haleluya.
Mwambie sio wewe utakayeimba ninameremeta. Watakuwepo malaika waliokuwa na mimi hapa leo duniani, waliojua ninapitia wapi, wakafungua njia mahali pasipokuwa na njia, waliojua maadui zangu ni wengi kiasi gani, wakasimama upande wangu, wakanipigania katikati ya mateso, katikati ya dhiki na tabu. Hawakuniacha nirudi nyuma duniani, hawakuniacha nitembee duniani bila imani, hawakuniacha pasipo chakula. Walihakikisha nimekula, nimekunywa, nimevaa. Walihakikisha ya kwamba nimelala mahali salama. Sema na mimi amen. Hao malaika na wao watakuwepo pamoja na sisi wakituimbia nyuma yetu. Mwambie mwenzako, unajua wangapi unao? Haleluya. Unajua una malaika wangapi ambao hesabu yao kila mtu mmoja ambaye anaishi duniani na Kristo ana kundi la majeshi ya malaika wangapi wanaohakikisha watu wanaosimama kinyume na wewe kabla hawajaamka vitandani wameshashughulikiwa. Sijui kama unajua una malaika wangapi. Usifikirie kwamba malaika wa pesa ni mmoja uliye naye. Usifikiri malaika wa katika familia yako anayehakikisha watoto wako nao wanasoma wanaenda shuleni eti ni malaika mmoja. Hapana, Mungu hawezi kumtuma malaika mmoja aende angaike shambani, aende angalie ng'ombe, atoke aende kuangalia kazini kule biashara. Amewajaza malaika kwa kila mtakatifu mmoja zaidi ya malaika 150,000. Ndio maana kusimama kwako duniani hakuna adui anaweza shindana na wewe, kwa sababu walio upande wetu, walio upande wetu, sema kwa sauti, ni wengi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako mwambie utawajua tu siku utasikia parapanda. Kwa sasa hivi unaweza usiwaone. Haleluya. Maana wengine Mungu amewaficha hata macho yako ya damu na nyama yasiwaone. Lakini kuna wale wachache Mungu amewaruhusu waone, lakini huku watambua kwamba wako upande wako. Haleluya. Labda hujawahi kujua kuna ambao malaika ambao Mungu amewaruhusu wavae magauni, wavae na suruali, watembee huku duniani. Wengine wameenda Moshi wamerudi, wengine wameenda Dar es Salaam, wengine wameenda China, wengine wameenda Marekani. Saizi wanataka kuconnect na mtu fulani, wakuingize kwenye baraka mahali fulani, wanataka kukuunganishia network moja iende kazae network nyingine. Hawa malaika wako busy saizi, wanaenda huku na kule duniani. Sema amen. Kwa ajili ya mtakatifu mmoja tu. Kanisa mpo? Hatutalala wote. Kuna wengine waliotutangulia kulala hawajafa, wamelala. Ndio maana wataamka. Amen. Piga kelele, sema hakuna mtu aliyekufa hapa. Sema nitamwona akija na mawingu. Haleluya. Sijui kama niko na wewe. Wanaonisikia sema amen. Hebu tufungue Wathesalonike. Haleluya hosana. Haleluya hosana. Haleluya hosana. Wathesalonike wa kwanza kuna vitu vizuri vya kimungu vyenye haki ya sisi kuvijua. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4. Nianze mstari wa 13. Lakini ndugu, hatutaki mkose habari zao waliolala. Hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Kristo, katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye. Sema amen, amen. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia hao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuka kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani. Hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya. Ndugu zangu, kiuhalisia, bila unafiki, Ukristo ndio huu hapa. The truth, wa ukweli, wa uhalisia, usiopepesha macho. Ukristo ubora wake uko hapo. Haleluya. Yaani tutaringa vingi tunavyo. Pesa tunayo. Nyumba tumejenga za kutosha. Tuna magorofa kuliko Bill Gates. Lakini kama hili jambo la mwisho halitakuwepo ndani yetu, hatuna cha kujisifia. Sifa ya mwanadamu ni mwisho wake. Anaishia eneo lipi? Na huko anapokwenda baada ya kutoka duniani, ameenda wapi? Haleluya. Huko walio na sifa kubwa duniani wakijifikiria ni watu maarufu, lakini hawana ili tumaini, hao watu ni wa huzuni kubwa sana. Hao watu hawana kitu cha kujivunia. Hao watu hawana kitu cha kujipiga kifua wakisema ninajua nina mwisho mwema. Hawana. Kelele za makaburini za sifa za marehemu, za usia za marehemu, tunaposoma historia ya marehemu haitasaidia marehemu alipokwenda kama ile eneo halijakuwa katika maisha ya marehemu. Marehemu aliyelala katika Kristo ana sifa kubwa, hata kama hajaacha blanketi duniani, hata kama hajaacha sanda duniani, hata kama hajaacha sanduku la mahali pa kuzikiwa na kaburi lake hajatengeneza, hilo halitajalisha. Ameliwa na mnyama porini, amelala kwenye bahari huko, lakini hii sifa ya kwamba kuna sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, huyo aliye katika Kristo atasikia. Hiyo ndio sifa kubwa kuliko mtu anaitwa Dar es Salaam tajiri mkubwa wa kwanza ni fulani. Haisaidii. Dini ya kwetu ni ya kwanza, haisaidii. Mkuu wetu wa dini ni fulani, haisaidii. Dini yetu ina majengo mazuri kuliko mengine, haisaidii. Dini yetu ina vitabu vizuri, haisaidii. Cha muhimu ni hichi. Trust me. Inasema tutakuwa pamoja na yeye milele. Wewe uliye katika Kristo ndiye unayeitamkiwa haya, utakuwa pamoja na yeye milele, kwa sababu aliingia kwenye kaburi. Tunasoma hapa, aliingia kwenye mauti, lakini mauti haikumweza. Siku ya tatu alifufuka, na akafufuka akatoka katika asili ya kukaa hapa, akaenda kwenye hiyo mbingu tunayengojea kuingia wote, akaenda kwenye ile nchi ambayo tunangojea tuingie wote. Akasema, ninaenda kuandalia makao, kisha nitarudi niwachukue niwe pamoja na ninyi milele. Sasa hao watu wanaoambiwa nitakuja niwachukue ni akina nani? Sijui ni nani anayenisikia aseme mimi ni mmoja wao.
Si kwa sababu ninakaa katika dini nzuri, si kwa sababu askofu wangu ni mzuri, si kwa sababu nilibatizwa na mtu fulani, si kwa sababu jina langu ni la Kikristo au jina langu la mitume au la manabii. No. Maana hayo majina hayawezi kututakatisha katika dhambi zetu, lakini tunalo jina moja ambalo kwa jina hilo tumeokolewa wote. Kwa jina hilo yule aliyeingia kwenye kaburi kwa jina hilo alitoka na hilo jina lake akaitwa amefufuka. Huyo ndio mwenye kutuambia atatuchukua. Na hakuna siku nyingine. Let me tell you the truth. Ni siku hizi parapanda italia. Haleluya. Sikiliza maneno yangu. Hata kuja kwenye sikukuu nyingine, anakuja na mwaliko wa malaika na parapanda. Siku hiyo ndio siku kanisa lililosafishwa, lililonunuliwa kwa damu, watu walionunuliwa wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, watu ambao hata kama dunia haikuwajua, hata kama dunia haikuwapa heshima, hata kama dunia haikutaka kukaa nao, lakini walinunuliwa kwa hiyo damu. Hao pekee hao wanahesabika huko mbinguni, majina yao yako kule juu, na orodha ya majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Hao kule mbinguni saizi wako malaika wanafanya mazoezi ya nyimbo, wakitembea kule mbinguni wakifanya mazoezi, yakija duniani kuwapokea watu aina hiyo, wakija na mwaliko wa gwaride la majeshi ya mbinguni. Sema hey! Piga kelele, sema hey! Kwa taarifa yako, mbinguni mazoezi yameanza. Mazoezi yameanza. Piga kelele, yameanza. Ukienda kwenye kanisa la KKKT, sharika mbalimbali, mchungaji aingiagi kanisa kimya kimya hivi. Kama sisi tunavyoingiaga, hata tujui mchungaji ameingia saa ngapi. Inaitwa kwaya kuu, mtatangulia. Wazee wa usharika fateni nyuma. Alafu kwaya kuu inaanza. Haleluya. Sema amen, amen. Alafu huko nyuma kuna hao waliovaa mavazi ya wanaitwa wazee. Tunaelewana eh? Sema amen. Na siku kanisa linakuja kunyakuliwa, hatuendi tu hivi falafala hivi. Kuna watu wameanza mazoezi. Huko mbinguni kuna kwaya kuu. Kuna wazee 24, kuna waimbaji walioko kule wanaojua kupiga ziparapanda, wanaojua kucheza zile ngoma za kimbingu, wanaojua kupiga nyimbo za matwari. Watakapokuja hawaji kama wamekuja wamefiwa, wanakuja kama wanaenda kumpokea shujaa. Kama vile bibi harusi anapopokelewa ndivyo wanavyokuja wamejipamba, wako kwenye umaridadi, wako kwenye ubora, wako kwenye uzuri. Hey! Sisi tunaingia kwenye makanisa yetu, hujui hata mtume ameingia saa ngapi. Hujui ameingia au hajaingia. Haleluya. Lakini ndugu zako kuna wengine wameshaanza na wao kufikiria kule mbinguni wanaingiaga, viongozi wanaingiaje, bibi harusi anaingiaje, mfalme akiingia anaingiaje. Na mimi nataka nikwambie hizi mazoezi tunayoanza hapa duniani, mbinguni walishacheza zamani, walishaanza mazoezi hiyo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, kwamba kuna watakao kuja watakaa katika hii mbingu pamoja na sisi. Hawa sio malaika, hawa sio viumbe vingine, hawa ni wale waliotokana katika ile damu iliyomwagika Golgotha, walionunuliwa hao, waliofua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo. Si nyinyi mnajifanyaga mna staili za kucheza, mtafika mbinguni. Kabla mjafika mbinguni, mnaonyeshwa kwanza hapa kwenye anga. Mnajua hamtakimbizwa mchaka mchaka mbio kuwahi. No. Ile kufumba na kufumbua ni kwamba hatuko hapa. Lakini kazi inaanzia hapa juu. Sema amen, amen. Ili wapambe nusu wasituone tunavyopokewa. Na tusikimbie moja kwa moja haraka, tumeingia tu pup mbingu, tunapokelewa hapa tu kwanza. Wanaanza alafu wanakuja malaika wapambe, wanakuja kukufutafuta. Haleluya.
Mavumbi uliokuwa nayo zamani yasipande mbinguni, ukang'ae ukicheza pale kwenye kiti cha mwana kondoo, ukizunguka zunguka, tutazunguka zunguka katika kile kiti, unazunguka. Bwana harusi anasema hakika na mimi nilipata bibi harusi anayestahili akae pamoja na mimi milele, anastahili apate kukaa katika enzi yangu na ufalme wangu. Sema amen. Mimi hiyo siku naiona, I can see it. Haiko mbali. Haiko, sio mimi kufa. Iko naiona ile. Yaani inawezekana wameshahama moja ya sayari, wameshamaliza sayari zote ambazo tutazitembelea. Amen. Kuna tayari, achana na hizi sayari mnaziangalia na makamera yenu feki hapa. Kule anaposema naenda kuandalia mji, maana yake anaenda kutengeneza sayari za wewe kukaa. Sema amen, amen. Anapoenda kuiandaa hiyo mbingu, anaenda kuandaa mahali. Mungu akinyanyua mguu mmoja hivi yuko kwenye sayari ya pili. So wewe unaendesha hapa mpaka Kisongo umechoka. Yeye ananyanyua tu akifanya hivi, anacheki ni kwa Malia. Huko kwa Malia, jumba la kifahari lililofanana na yeye mali alivyo, kutokana na kazi aliyoifanya duniani, jinsi ambavyo amemtumikia Kristo duniani, jinsi ambavyo alisimama madhabahuni, jinsi ambavyo amewananisha mikono watumishi wa Mungu, jinsi ambavyo amefua nguo za watumishi, jinsi ambavyo ameongea na watu habari za Kristo, jinsi ambavyo atang'aa. Wewe unafikiri Mungu anaenda kujenga nyumba za matofali? Yesu anaenda kujenga nyumba za matofali zikae kama nyumba za Mchaga aliyoko pale Machame? Acheni huo ushamba. Mungu anasema hivi, mbingu ni mahali pangu pa kukaa, kiti changu cha enzi, na duniani mahali pa kuweka. Sasa piga mahesabu, anaenda kujenga nyumba gani huko juu? Anaenda kuandalia makao. Haleluya. Hebu fikiria sitting room itakuwaje? Bwana asifiwe. Geukia jirani yako mwambie utakuwa jirani yangu. Lakini hiyo kuwa jirani kwenye ulimwengu huu wa mwili hatutakufikia, lakini tukishabadilishwa utakuwa moja katika sayari zisizokuwa za kukaribiwa na mtu mwingine, mpaka wale waliotakaswa kwa damu. Yaani nikipita hapa kwenye ile anga nimeingia kwa Thomas Mwaruka, hilo sayari lake lilivyokaa, limekaa kwa utiisho, limekaa kwa nguvu, limekaa na uweza, limekaa na malaika kibao. Mungu haendi kutujengea nyumba za matofali ya kuchoma. No. He's a creator. Hallelujah. Hizi sayari nyingine hizi zinaitwa reject. Zimeshachoka. Kwanza zimekaa siku nyingi. Sasa ameenda 2000 years ago, ameenda kuandaa. Hallelujah. Sema amen, amen. Geukie jirani yako mwambie usikae mbali na mimi siku hizo. Ila kuna zile sayari zitakaa, kuna wale watakaochukuliwa wakatengenezewa makazi yao wakae karibu na kile kiti cha enzi. Kwa sababu huku duniani walidharau aibu. Hawakujihesabu kuwa ni kitu. Walitupa aibu na uoga pembeni, wakasema kufa ni heri nife kuliko niache imani. Sema amen, amen. Kuliko nirudi nyuma katika imani, nitasonga mbele. Aidha bahari ipo au jangwa lipo, nitahakikisha nalipita hilo jangwa, nalivuka hilo jangwa, ninalikanyaga hilo jangwa, lakini nitaenda kwenye nchi ya ahadi. Lazima niingie kwenye hiyo nchi iliyo ya asali na maziwa. Haijalishi bahari iko mbele yangu, haijalishi nani yuko mbele yangu, yoyote atakayesimama mbele yangu nitamkanyaga kanyaga, ili mradi nimefika. Ili mradi nimefika. Sijali watakaoinuka kinyume na mimi, wawe 10,000 elfu mara 10,000, lakini hofu ndani ya moyo wangu haitakuwepo, aibu haitakuwepo, kwa sababu tayari nimelishajua tumaini nililo nalo, na kule ninapopelekea ni pana ubora mara elfu kuliko vitu vya dunia hii. Sema amen, amen. Geukia jirani yako mwambie endelea mbele. Mwambie songa mbele kama Paulo anavyosema. Alizarau aibu. Alizarau aibu. Alizarau. Yesu akadharau aibu. Usione kuchekwa, usione kudharauliwa. Ameokoka ndo maana yake nini?
Umwambie kabisa kuokoka kwangu sio kuchekwa, ni fahari. Wewe ukicheka, mimi ndio naendelea kufurahi. Wewe ukinicheka, ukinidharau, mimi ndio naendelea kusonga mbele. Hiyo ndio fahari ya Mkristo. Tusioogopa aibu. Haleluya. Sema amen, amen. Unatembea mpaka suruali imetoboka, lakini uiache imani. Unatembea kiatu kimegeuka, kimeenda kushoto, cha kushoto hakijui ndio cha kulia, na cha kulia hakijui ni cha kushoto. Vyote vinafanana, vimenuna vyote, vimekasirika vyote. Wanasema angalia tangu umeokoka mbona hujafanikiwa? Wewe waambie kufanikiwa huku panapokuwa pa saa hizi ni pa temporary tu, lakini mafanikio makubwa yako kule ninapoelekea. So haya ninayoangalia hapa duniani ambayo is for the temporary tu, hayatanipeleka kati naenda huko. Mafanikio zaidi ndani ya Kristo niliyempata, ambaye yeye ni Alfa, yeye ni Omega, yeye ni wa kwanza, yeye ni wa mwisho. Huko ninapoenda ndo pazuri zaidi. Haleluya. Sijui kama nina watu wanaongojea hiyo parapanda. Wanaongojea hiyo parapanda waseme amen. Kama unangojea hiyo parapanda piga kelele, sema amen. Sema kwa sauti tena amen. Hebu niangalie Mathayo 24. Parapanda Italia, parapanda. Nani anakumbuka wimbo zamani? Parapanda Italia, parapanda. Wanakumbuka watu? Watakuwa wamekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni, tuliookoka takuwa mekwisha nyakuliwa kumlaki Yesu. Mathayo 24 mstari wa 30 unasema hivi: ndipo itakapoonekana ishara ya mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu yatakapoomboleza, nao watamwona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda. Sema amen, amen. Nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho wao. Pata hiyo picha. Sikiliza, nasema haleluya. Nasema hivi, ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza. Yaani baada ya unyakuo wataingia kwenye uombolezaji. Amen. Watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu. Haleluya. Sema amen. Pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye sasa Yesu atawatuma malaika zake pamoja, atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule. Siku moja malaika Gabrieli akaambiwa, enenda mpaka Nazareti, kijiji cha Galilaya, wilaya ya Galilaya, kwa mwanamwali bikira aitwa Mariamu, aliyechumbiwa na mtu aitwaye Yusufu wa mbari ya Daudi. Akapewa location. Haleluya. Sema amen, amen. Akapewa namba ya nyumba, akapewa barabara, akapewa mpaka na kijiji. Malaika anakuja, haendi kwa nyumba ya jirani, haendi kutafuta barabara iko wapi, tayari anayo location na malaika wako sahihi juu. Haleluya. Tayari wakupiga parapanda wapo, wale wanaokuja na kelele za nyimbo na machezo wapo, na kuna wanaopewa jina lako. Haleluya. Sema amen, amen. Nisikilize kwa makini, kwa sababu tuko kwenye mwelekeo wa karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa taarifa yako, Mpaka saa hii wameshajua unakaa wapi. Yaani wewe, mimi naweza nikatafuta kwa mali ya nyumbani leo na niko naye kila siku, lakini sijajua kwake. Na mali anaweza sijua kwangu. Tuko marafiki. Lakini nataka nikwambie kuna waliotumwa wamepewa assignment. Haleluya. Sema amen amen. Wana jina lako, la baba yako, la ukoo wako. Biblia inasema wa nyumba ya Daudi, ukoo wa Daudi. Haleluya. Wanajua wewe ni wa Moleli kabisa. Kwa hiyo hawaji kwa mtoto wa mjomba. Alafu kwa taarifa, si ajabu wameshaachiliwa waliotumwa tayari kuja kukaa na kukumonita, kwa sababu wameambiwa huyu make sure parapanda ikilia, huyu unamkusanya, huyu unamkusanya. Sema amen amen. Huwezi amini, hapa napoongea nasikia kama mwili unataka kufa ganzi kwa ule upako ninaosikia ndani yangu, kwa ile anointing ninayosikia ndani yangu, kwamba inawezekana tunatembea na angels wenye majina yangu, majina ya watoto wangu, majina ya mke wangu. Wanajua na mahali nilipotokea, wanajua na mtaa ninayotokea, wanajua na kitanda ninacholala. Wakisikia parapanda pap, wasema huyo hapa, huyo hapa. Hata kama mko mapacha, hata kama mko hatakosea. Kuna wale mapacha wanafanana mpaka hujui huyu ni yupi, huyu ni yupi. Haleluya. Wataelekezwa sawa sawa. Sema amen amen. Piga, mwambie mwenzako wanakujua fika. Haleluya. Wanajua unaendaga sokoni saa ngapi, wanajua kabisa unafanya kazi kwa nani, wanajua unafanya kazi ya mtu gani, wanajua nyumba yako ina matope, wanajua hauna carpet ndani ya nyumba, wanajua kitanda chako kinapiga kelele usiku na mchana, wanajua. Mnacheka kwa sababu vitanda vyenu vinalia. Malaika wanajua. Mwambie mwenzako wanajua ninapoingia na ninapotoka. Ninahisi wako kila kona sahihi, kwa sababu wana uhakika by any time from now una parapanda ya saba inalia. Haleluya. Kuna ya saba inaweza kalia. Pap, fumba na kufumbua. Aliyoko hapa mimi na hakika kabisa, na hakika kabisa. Nyinyi mnaoniangalia hapa, tutaondoka siku hiyo. Nina hakika kabisa. Wewe unanisikia, wewe unayemwamini Yesu ulioko hapa, nina hakika kabisa. Wewe unayenisikiliza, nina hakika kabisa umeoshwa kwa damu ya Yesu. Nina hakika unaenda. Unaenda. Kwa sababu Biblia inasema hivi, aliwachagua, aliwaita, aliwahesabia haki kabla ya misingi ya ulimwengu. Potelea mbali, nina sura iliyochoka kwa sababu sina hela, lakini alinijua. Nimezeeka kabla ya wakati. Mwambie mwenzako alinijua. Mwambie kabisa ni kibarua wa mtu lakini alinijua. Haijalishi kwenye mazingira tunayoishi hapa duniani, hayamsumbui Mungu. Kinachotakiwa tu jina lake huyu tunalo. Tunalo. Mwambie mwenzako lipo tayari. Sema kitabu kimeshafunguliwa chenye majina ya watakatifu wa Kisongo. Upo. Upo kwa sababu hauna irizi kiunoni. Upo kwa sababu wachawi wanajua haupo kwenye mikono yao. Ulishatolewa kwenye mikono yao, ulishatolewa kwenye miungu yao, hauko kwenye makazi yao ya uchawi. Wakija kiangalia nyumba yako, wanaona kuna moto unawaka, wanaona kuna malaika mwenye upanga anayekaa mlangoni na anakaa kwenye upande wa pili wa nyumba, wanaye patrol usiku na mchana. Wanajua huyu sio wa kwetu, huyu ni wa wale walioandikwa kwenye kitabu cha uzima. Wanajua. Wanajua. Mwanamke mmoja Mererani akanifuata asubuhi akaniambia nataka niongee na mchungaji. Nikamwambia kaa hapo sitting room. Akakaa hapo ananisubiri asubuhi. Akaniambia wewe niambie ni nani wewe?
Nimekaa kwenye nyumba ya kupanga, sio nyumba yangu, ya kupanga. Niko na huyu madamu hapa. Huyu madamu. Madamu nimempa sifa maana nimemuita kizungu kidogo. Zaidi ya neno mke ni madamu. Yaani ana mke, ana ufalme ndani ya nyumba yake, ana utawala, ana kila kitu. Madamu wangu huyo sasa ndo madamu. Haleluya. Haleluya. Huyu ukimchokoza umenichokoza mimi. Ukimkasirisha mimi natangulia mbele kupigana, yeye anakaa nyuma kwanza. Akaniuliza yule mama, who are you? Wewe ni nani? Nikamuuliza, kwa nini swali lako unaniuliza la namna hiyo? Akaniambia, katika jamii ya wachawi wa kijiji hiki, sisi tuliopo kwenye hiyo society ya wachawi tumekuwa na tabia kuzungukia nyumba za wakazi wa Mererani. Kila nyumba tukienda tunaona milango yao iko wazi, tunaona kila kitanda chao, tunaona makapu yao ya chakula, tunaona mifuko yao ya pesa, tunachukua tunachokitaka, na zaidi ya yote tunawapandikizia na magonjwa kwenye miili yao. Wakitoka asubuhi hawana afya. Lakini tukija kwako hatuioni nyumba yako, hatujui umeihamisha wapi. Tunatembea kwenye ploti hapa, hatujui ile nyumba ilikuwa hapa mchana imeenda wapi, imeenda wapi. Hata maua ya kopo yaliyoko nje hatuyakuti. Tunaona nyumba ya fulani ile pale, tunaona nyumba ya mwingine ile pale, na ile nyumba ya jirani yako pale, lakini ya kwako unahamishaga wapi? Ngoja nikwambie, wale walionunuliwa kwa damu ya Yesu, mpaka maua ya nje yanabarikiwa, mpaka kamba ya kuanikia nguo imebarikiwa. Piga kelele, sema amen. Na mimi nikarudi nikamuuliza mke wangu kwa pole pole, unahamishaga wapi nyumba usiku? Akaniambia, kwani namaga? Nikamwambia yule mama amesema wale ni wachawi, wanazungukiaga mji huu, wanaingiaga kwenye nyumba ya wanaume, wanajiita wanaume wa mji huu, lakini wanawakalia mgongoni, wakitaka kunyanyuka hawawezi, wakitaka kupiga kelele sauti hazitoki, wakiamka asubuhi wanaumwa kuanzia kichwa mpaka nyayo, wanashindwa hata kuteremka kufanya kazi zao, wanaanza kukaa hapo vitandani, wanaita watu wa kuwasaidia waletee chai, lakini hawawezi kutoka wenyewe wakapike chai. Wacha nikwambie hivi, yuko Mungu katika nyumba yako, yuko Mungu kwa watoto wako, yuko Mungu kwa watoto watoto wako. Hawatapotea uzao wao waliobarikiwa, uzao wa kwako hautapotea. Piga kelele, sema amen. Kama Mungu anathamini maua ya nje, ataacha kuniangalia mwanangu? Ataacha kumwangalia mtoto wako wa kike? Ataacha kumwangalia kijana wako wa kwanza? Yule atakayemgusa mwanao amemgusa Mungu mwenyewe. Sema amen, amen. Piga kelele, sema atakayenigusa atakoma. Nikamwambia hii nyumba wanaishi malaika. Sema amen, amen. Ndio wanaohusika na hii nyumba. Labda mnapokuja hapa wanaipelekaga New York ikakae kwanza. Mwambie mwenzako ninahamishwaga. Ndio maana wananichukia huko mtaani. Wengine hapa mnaitwa wachawi, nyiwe wanawake walio mama mbaya yule mchawi sana. Kumbe wamekuloga wakakushindwa. Kumbe wamekutafuta jina lako kuzimu wamekukosa. Kumbe wametafuta kukuingizia, hata adui ndani ya nyumba yako ameshindwa kuingia. Haleluya. Tumeandikwa kwenye kitabu. Tuna waliokuwa upande wetu ni wengi kuliko walio kwa maadui. Haleluya. Mnamkumbuka Elisha alimwambiaje yule mjakazi wake? Walio pamoja nasi. Alafu anaposema pamoja nasi alisema yeye na mjakazi. Amen. Walikuwa ni wengi kuliko walioko kwenye jeshi la Washami. Alafu akamwambia Mungu, mfungue huyu jamaa macho. Maana ana maombi ya vita. Yuko kwenye maombi ya mapambano. Tutatokaje hapa? Wamekuja sasa, tayari wamenivamia, tayari wamekuja, tayari sasa. Haya maombi ya vita, mfungue macho ili aone, asio na maombi hayo tena. Aanze kuimba pambio, walio upande wetu ni wengi, ni wengi. Jamaa alibadilisha maombi, jamaa alibadilisha mtazamo, kufungua macho hivi akakuta nyuma ya kila adui malaika aliyoko nyuma yake si wawili, si watatu, si wanne. Yaani wanangojea tu Elisha aseme anza maliza, piga garagaza. Lakini Elisha akasema watieni upofu. Jamaa wale akachukua tope wakawapaka machoni wale jamaa wa Washami. Washami wanaangalia hivi wakafikiri wamefika mahali, kumbe hawamuoni Elisha, na Elisha ndio huyu hapo.
Elisha anamwambia, mnamtafuta nani? Tunamtafuta nabii mmoja ambaye amekuwa akitoa siri zetu. Anamweleza mfalme wa Israeli, anasema huyo msiogope, let me take you to him, twendeni mkamwone. Wanapelekwa kwenye barabara, wanaingizwa kwenye nyumba ya mfalme wa Israeli. Hawajui, wanafika kwenye mfalme, hawajui, wanafikiri wameenda nyumbani kwa Elisha. Ndivyo Mungu anavyotufanyia zaidi ya wakati ule. Katika damu ya Yesu tuko bora zaidi mara 10,000. Piga kelele, sema amen. Simama pale ulipo. Nataka tuipige baragumu kwa mara ya mwisho. Nataka tupige kelele, ni saa 12 kamili. Na niko kwa ni saa za kupiga kelele, tupige tu kelele. Waweza kupiga kelele za maneno, waweza kupiga kelele za vigelegele, waweza kupiga kelele za sauti, waweza kupiga kelele za filimbi, waweza kupiga kelele za shangwe. Leo ni siku ya kelele, leo ni siku ya shangwe. Haraya keshe. Oh yeah, rababosa. Hallelujah! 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 Woo! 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 Amen. Mara ya pili. Mara ya pili. 1 2 3. Hallelujah! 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 Mara ya tatu, ongeza sauti tena. Hallelujah! Mara ya nne, hallelujah! Mara ya tano, hallelujah! Mara ya sita, hallelujah! Woo! Mara ya saba, nataka usikae kwenye kiti chako. Tafuta hata jinsi ya kunyanyua na kiti ulilolikalia, maana kuna ukuta unaanguka wa Yeriko. Leo ndo tarehe Yeriko ilianguka. Leo ndo siku ambayo Jordan ilifunguka. Leo ndo siku miguu ya Israeli walikanyaga Kanaani. Leo ndo siku ya asali na maziwa. Haleluya! Haleluya! Woo! Woo! Amen. Amen. Leo ni siku yetu ya historia. Sauti hizi za kelele zinaenda kusababisha jambo fulani kuumbika katika ulimwengu wako wa kiroho na wa kimwili. Kuna jambo litaenda kuzaliwa, kuna historia mpya ya maisha yako inaenda kutokea, kuna nyakati zingine zinaenda kutokea. Mapito ya jangwani yanakoma, mapito ya umaskini nayo yanakoma, mapito ya hofu na mashaka ya maisha, mapito ya magonjwa yanakoma. Piga tena kelele ya mwisho, sema amen. Fungua kinywa chako, mshukuru Mungu sasa. Tumia kinywa chako kumwambia Mungu kwa jambo lolote la kumshukuru. Yawezekana kuna kipindi umelia, umelia sana. Kuna vipindi umevipitia vya tabu vya mwaka wa jana. Huu ni mwaka mwingine tumeuanza leo. Ni mwaka ambao tunaita mwanzo mpya, mwanzo wa nuru kuonekana katika maisha yako. Ni mwanzo wa nyakati mpya, ni mwanzo wa historia mpya, ni mwanzo wa utawala mpya, ni mwanzo wa afya yako, Ni mwanzo wa mafanikio ya uchumi wako. Hautakula chakula cha aina moja kila wakati. Hautateswa na hofu ya watu wanaokufuatilia. Inawezekana leo ikawa ni siku nyingine imetokea juu ya uzao wa tumbo lako. Inawezekana watoto wako wa kiume na wa kike leo hawatapita jangwani tena, hawatapitia magumu tena, hawatanyanyaswa kwenye maisha yao ya uchumi, hawatanyanyaswa kwenye ndoa zao, hawatapitia kwenye magonjwa tena. Yawezekana nyakati za kuteswa zimefika mwisho. Bwana anakwenda kuziweka nyakati zingine tena mpya, mwaka mpya tena, tarehe mpya tena, mwezi wa saba, mwezi wa ukamilifu, katika nyakati kamilifu, katika majira makamilifu, katika tarehe zilizokamilika. Thank you Father. Zama za aibu na maonevu, zama za kunyanyaswa, zama za kutukanwa na kudharauliwa, zama za kudharaulika, zana za maisha ya mikopo na pesa za kukopa, unakosa kuwa na ya kwako mwenyewe. Hizo zama zimefika kikomo. Utaishi kwa uchumi wako unaoendelea, utakuwa katika viwango vya kiroho, utafungua fahamu zako tena upya, na nuru itang'aa gizani na giza litakuweza tena. Thank you Father. Umetutakasa kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Umelikuza kanisa lako katikati ya mataifa, nao waliokulitia jina lako ukawatakasa na ukawasafisha kwa damu yako. Hawatapita katika vilio na maombolezo, wala mkono wa adui hautakuwa juu yao tena. Nasi tunalibariki taifa la Israeli, tunabariki majeshi ya IDF, tunaombea viongozi wa serikali ya Israeli wakazidi kuinuliwa juu ya maadui zao, wakazidi kuyapiga maadui wasiingie kwenye mipaka ya nchi yao. Neema ya Mungu wa Israeli, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo ikapate kuonekana, ikatembee, ikaongeze hatua za kutawala, njia za mafanikio, njia za ushindi katika makanisa walioitwa watakatifu wako. Asante Masia, ziongeze huduma zetu, panua vipawa, ongeza tena vipawa ndani ya watu wako, weka na huduma zilizo kubwa ndani yao, fungua na mahali palipokuwa pamefungwa, mahali Yeriko ilipokuwa imefurika maji yake yakatindike sasa. Israeli akaingia katika nchi ya ahadi. Tangu sasa nchi ya asali na maziwa kwa ajili ya kanisa. Damu ya Yesu Kristo ikitembea pamoja na wao na kuwapa kushinda na zaidi ya kushinda. Thank you Father, in the name of Jesus. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi. Sema,